Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila anachozungumza kimeandikwa katika Biblia.
Ore enairorita nigero tiatua irkigerot.
Mathayo 12:6
Mathayo 12:6.
inasema,
Nejo,
au hamjasoma katika sheria? Tuanzie laini mstari wa 5. Au hamjasoma katika sheria kwamba siku ya Sabato makuhani huvunja sheria ya Sabato hekaluni, lakini hawahesabiwi kuwa na hatia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapokutana kila wakati, kama hatujafanya miili yetu kuwa hekalu la Mungu,
Ore pee kitumo pooki rishata, tenikitum taa iseseni lang metaa enkaji Enkai,
kuna vitu vingi vinafanyika.
netii imbaa naasa.
Kuna mtu anatamani mke wa mwingine kanisani.
Ketii oltung'ani ong'uer enkitok olikae te kanisa.
Haleluya.
Amen.
Na mwenye anahubiri hawezi wahesabia hatia.
Ore ologira alikio nemikeno naa ajo entorroni.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mmoja anajua dili za mwingine.
Amu meeta olemeyiolo dii olikae.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama mwalimu anafundisha shule na anatuma mwanafunzi aenda amtengenezee mambo sehemu fulani. Chifu, nyinyi mna kesi hizo kama hizo, si ndio?
Etiu enaa ormalimui iteng'enita inkera nirriwaa nabo meshomo aasaki ai siai naje.
I think katika ofisi chifu umewahi pata mambo kama hayo.
Ebaiki naa ore tiofis ninepu imbaa nijo nena tiofis oolaiguenak.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Katika hekalu
Ore tiatua enkaji Enkai
au katika mkutano kama huu ambapo watu hawajafanya miili yao kuwa hekalu,
enaa tentumo nijo ena, nitu eas iltung'anak iseseni lenye metaa enkaji Enkai, ketii imbaa torrok.
kuna vituko. Ni kama kichaka.
Etiu enaa osero.
Kichaka kina vitu vingi.
Keeta osero imbaa kumok.
Haleluya.
Amen.
Sasa kabla ya kukutana, kwanza kabisa tufanye miili yetu kuwa hekalu la Mungu,
Ore eton itu kitumo, ore enaisul, matang'as aitaa iseseni lang enkaji Enkai pee tenikitumo
ili tukikutana wote tumefanya yaliyo mema na ya haki mbele za Mungu.
nikias nena naara sidan o supati tedukuya Enkai.
Bwana na nguvu zake zinadhihirika ndani mwetu.
Ore Enkai wengolon enye nibalayu tiatua iyiook.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Haleluya.
16 mstari wa 6 Biblia inasema,
Te 16 orkereri le 6 nejo, Mathayo 12:6.
Mathayo 12:6, nawaambia wazi, huyu ni Yesu mwenyewe anasema, nawaambia wazi kwamba yeye aliye mkuu kuliko hekalu yupo hapa.
Yesu taa oirorita openy. Ore ilo kitok alang enkaji Enkai ashu olperere netii ene.
Soma Kimasai 12:6.
Nejo, kake ajoki intae etii ene entoki kitok alang enkaji Enkai.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa aliye mkuu kwa kingine yuko hapa.
Ore ilo kitok alang ina aji Enkai netii ene.
Anamaanisha nini?
Aitodolu nyoo?
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Sasa tuache kufuata mahekalu
Pee mikintoki asuj enkaji Enkai
na majina mazuri ya hekalu, tuanze kumfuata yeye.
onkarn sapukin ina aji, maiteru asuj ninye olopeny ina aji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kuabudu Jumapili peke yake,
Mikintoki aserem aanyit Jumapili openy.
tumwabudu yeye kila siku.
Mateserem ninye enaake.
Haleluya.
Amen.
Tuache kuabudu keyboard ikiimba peke yake,
Mikintoki aserem keyboard tenerany.
tumwabudu hata bila keyboard.
Mateserem ata mikiata keyboard.
Tuache kuabudia kwa kurupu tukilia machozi,
Mikintoki aishir kiboita ashu aaserem kiboita.
lakini tukiwa peke yetu tunacheka wachungaji.
Ore kiboita openy nikitoni aakweni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kuabudu Mungu au kumfuata Yesu
Ore aserem Enkai ashu asuj Yesu mee Jumapili ake openy.
sio Jumapili peke yake, maana yeye ni Bwana wa Sabato.
Amu ore ninye naa Olaitoriani le Sabato.
Bwana wa Sabato.
Olaitoriani le Sabato.
Haleluya.
Amen.
Amefanyika sasa mkuu kuliko Sabato tena, si ndio?
Eitaaki kitok aalang Sabato.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa hatuabudu siku, tunamwabudu yeye.
Mekiserem enkolong, ninye kiserem.
Hatuabudu majengo, tunamwabudu yeye.
Mekiserem ena aji nasheta, Enkai kiserem.
Hata uandike jina useme heaven link,
Enijo ninye keper nabolo.
yani na lingi mtu akiwa duniani na mlingi na heaven,
Ore ashu ore oltung'ani neitong'aki te keper.
ukweli ni kwamba haitampeleka.
Ore esipata nemeya.
Haleluya.
Amen.
Hata uliite Direct way to heaven church.
Ata ninye enijo ewuei enkoitoi naitoriori alo keper kanisa.
Haleluya.
Hello, amen.
Hilo ni shirika tu.
Ore ina naa enchula ake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Wacha serikali ijue majina ya makanisa yetu,
Nchoo eyiolo serkali inkarn oonkanisani ang'.
kwa sababu inahitaji kila kanisa lisajiliwe
Amu keyieu ore pooki kanisa neigeri.
na walio ndani wamjue Yesu.
Ore lotii atua neyiolou Yesu.
Tumeelewana watumishi wa Mungu? Serikali kama chifu ajue tu Shilo, tukisema Shilo liko Noma Yai.
Metaa keyiolo olaiguanani ajo tenajo Shilo neyiolo ajo noo mayai etii.
Lakini wanaokuja Shilo iliyo Noma Yai wajue Kristo.
Kake ore lelo otii Shilo enoo mayai neyiolo Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuendi kanisani ili kanisa litupeleke mbinguni.
Mekipuo toi kanisa peelo kanisa aya yiok keper.
Tunaenda pale ili tujue yule atakaye tuwezesha tuingie mbinguni.
Akakipuo ine pee kipuo ayiolou ilo oidimie yiok maape keper.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hata makanisa yamewekwa misalaba.
Ore mpaka nkanisani netii osalaba.
Ukienda ndani hata usikie habari kuhusu msalaba.
Enilo piilo aing'oru osalaba metii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nje tunaonyesha utakatifu, utaua kwa nje.
Ore teboo nikitodolu ina sinyatisho.
Kwa nje tunaona msalaba.
Netii kanisa osalaba.
Hata tunaona wenye wanaingia ndani wamebeba Biblia.
Ata loojing'u kanisa nenapita Biblia.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini kinachozungumzwa ndani pale hamna, hakiko hapa.
Kake ore enagira airo tiatua nemetii ine.
Ni story tu za kupitisha wakati.
Imbaa ake nairruraa enkata.
Nimeingia na Biblia kama mchungaji au askofu.
Atijing'ua aata Biblia enaa askofu ashu mchungaji.
Lakini ninachokuambia ni kwamba siku moja nikaingia Marekani.
Najo ore enkolong nabo najing Ilamerikani.
Kabla kufika Marekani nilikuwa kwenye ndege.
Ore eton eitu ajing Ilamerikani atii enteke.
Kuna yeyote amepanda ndege hapa?
Ketii akata olotijing'a enteke tene?
Na niliingia na Biblia.
Natijing'ua o Biblia.
Ukijaribu mshirika akijaribu kutafuta ndege katika maandiko haiko.
Naa tenejo ormushirika aing'oru enteke tiatua irkigerot.
Lakini wewe unahubiri kuhusu ndege na uliingia na Biblia.
Kake egira iyie aimaki enteke. Nitijing'ua kanisa o Biblia.
Paulo akawaambia Wakorintho, nilipokuja kwenu sikuja na habari ya namna yoyote ya kuwashawishi,
Nejoki Paulo Irkorindio, ore paalotu enkop inyi, itu alotu olikae rorei yoyote lajo aitoborrie intae.
lakini nilikuja kudhihirisha nguvu zitendazo kazi ndani mwangu.
Kake aewuo aibalie engolon naas esiai tiatua ntae.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Paulo alikuwa ashafanya mwili wake kuwa hekalu.
Idipa apa Paulo aitaa osesen lenye orng'obor lenkai.
Na ndio maana mwili haukuwa wake tena.
Naa ina piitu itoki osesen aaku olenye.
Yeye mwenyewe anathibitisha katika Wagalatia 2:20 na 21.
Ibalie torgalatia 2:20 o 21.
Anasema si mimi tena ninayeishi.
Nejo mee nanu lapa oishu.
Kama anasema si yeye tena, anathibitisha kile Kristo alisema.
Nejo meekure aa nanu. Kegira aibalie ina natejo Kristo.
Mtu akitaka kunifuata anafaa afanye nini?
Teneyieu oltung'ani naasuj, neng'as aany kewon, neng'as aany kewon.
Ajikane mwenyewe. Aseme sio mimi.
Nejo mee nanu.
Alikumbuka kile vitu alikuwa anawafanyia walikuwa Wayahudi, si ndio?
Nedamu nena tokitin apa naagira aitaas Wayahudi.
Na wale waliokuwa makanisani. Alikumbuka kile alikuwa anawafanyia.
Olelo otii apa kanisa.
Na akasema saa hii sio mimi tena.
Nejoki tenakata, mee nanu.
Alikuwa ashapeana.
Idipa aishooi.
Alikuwa yeye wakati alikuwa anaua Wakristo.
Ninye apa ilo inakata erita Wakristo.
Ulikuwa wewe wakati ulikuwa unatamani wake za watu kanisani.
Iyie apa ilo inakata ing'orita nkituak ooloopeny.
Lakini saa hii sio wewe tena.
Kake ore tenakata, mee iyie ilo.
Na kama sio wewe tena, Bwana Yesu asifiwe, inamaanisha haupo duniani.
Naa teneme iyie ilo, mitii naa enkop.
Anayeishi katika mwili wako ni Kristo Yesu.
Ore oloishu tiatua osesen lino naa Kristo Yesu.
Sasa watu wakitazama hivi hawaoni Ezekiel, wanajua Ezekiel tabia zake.
Neeku teniking'or iltung'anak inji, medol Ezekiel, nedol orkuak, neyiolo orkuak le Ezekiel.
Ukianza kusema tu nyinyi mnajua Ezekiel kweli, wanaanza kukumbusha Ezekiel mwenye alifanya hivi.
Nejo miyiololo naa ntae Ezekiel? Ore Ezekiel olapa otaasa ena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuna watu walikuwa na direct watu kwa maboma zetu kwa tabia tulizokuwa tumefanya.
Ketii apa iltung'anak oogira autaa iltung'anak nkang'itie torkuaki likitaasa.
Haleluya.
Amen.
Lakini mbona sasa hivi hawadirect kwa hilo jina?
Paa naijo taata meriku tenena arn.
Kwa sababu sio wewe tena.
Amu meekure naa iyie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hata kama jengo tumelisafisha vipi,
Neeku ata tenikintobira ina shetata ashu ina aji aikaja, tayiolo nchere
jua ya kwamba hata upake rangi yenye inafanana mbinguni,
ata eniwosh orangi onyanyukie keper, nemelo ina aji keper.
haliendi, haliendi.
Melo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Neno likawe kwa wingi.
Peeton ororei tiatua ntae tenkumoi.
Neno hili likae kwa wingi ndani ya mioyo ya watu.
Ore ele rorei neton tiatua ntae tenkumoi. Tiatua iltauja loltung'anak.
Hizi karatasi
Ore kuna ardasini
zikiingia ndani mwa mtu na sifanyike mwili,
tenejing atua oltung'ani neisaas osesen.
huyo mtu anaanza kumpendeza Mungu.
Niteru ilo tung'ani aitiship Enkai.
Sasa haitakuwa na haja ya kumpiga kwa kichwa kama kwamba kuna mapepo unapiga Biblia.
Meeta maana piintoki aarie oltung'ani Bibilia elukunya enaa oloota irpepoi.
Ukitaka pepo litoke, hizi karatasi sikeuze zikae ndani mwako na sifanyike huu mwili.
Teniyieu nepuku iloirirwani, ore kuna pala mbelekenya metijing'a atua iyie peeku ele sesen.
Weka mkono kwa mgonjwa huyu.
Nteleki ilo tamoyiai enkaina. Amen.
Inathibitisha kila chenye kiliandikwa hapa.
Nibalie pooki toki nasira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Sasa mimi siwezi simama nikaanza kutaja hiki, kusoma na kunakili,
Maidim nanu aitasho naidim aipoto kuna ajo aisum najur
kama mimi mwenyewe hili neno halijafanya kazi kwangu.
tenitu ees ele rorei esiai tiatua nanu.
Nitakuwa nadanganya.
Keeku iltung'anak alej.
Ni kama kuambia mtu utapokea gari na nimekuja kanisani kwa mguu.
Naijoki oltung'ani ing'amu engarri naa toonkejek iyewuo iyie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi sema kwamba Yesu anaponya kama mimi mwenyewe hakuniponya.
Maidim atejo keishiunye Yesu teneitu nanu aishiunye.
I have a personal experience. Yaani nina kitu nilichoshuhudia mwenyewe.
Aata entoki naata naishakenoyie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo.
Nikinepu Yohana etii orkeju le Patimo.
Sijui vile Yohana alipotoka katika kisiwa cha Patmo
Mayiolo enaikuna Yohana peepuku tiatua ilo keju le Patimo.
alikuwa amebadilishwa au alikuwa vile vile.
Mayiolo enaa kibelekenyaki enaa ketiu enaa apake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nimalizie watumishi wa Mungu, nikaribisha mtumishi mwingine.
Nining'o siyie maidipa osinka le Nkai paitoma likae sinka.
Kuna uwezekano
Ketii enkidimata
mtu akavaa nguo ya kiutume,
peyie eishop oltung'ani enkila ekipaaretisho.
lakini kumbe ndani ni shetani.
Kumbe ore atua naa olairirua.
Kuna uwezekano.
Ketii enkidimata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uwezekano nikavaa hiki nilichovaa leo,
Ketii enkidimata paishop ena toki naishopo tenakata.
lakini aliyevaa huyu
Kake ore enaishopo ele,
ikifika saa nimetoa.
tenebaiki esaa naitawuo, meisisi Enkai.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasema sehemu zingine watu wanatumia hekalu lililojengwa
Naa ina peyie kijo ore ewueji nitumia iltung'anak enkaji nasheta
kama sehemu ya kupumzika baada ya kutenda dhambi nyingi.
enaa ewueji neyeng'iyeng'are iltung'anak tenees imbaa ing'ok kumok.
Ako half time,
Naa enkata dorrop etii.
yaani kipindi cha mapumziko.
Ketii erishata enkiyeng'iyeng.
Ukisema amen, anasema amen, ako kwa mapumziko.
Enijo amen nejo amen amu etii enkiyeng'iyeng.
Pastor Boni, filimbi ikipigwa tu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Teneoshi efirimbi ajo empiris Enkai, maape dukuya.
Tuendelee. Ehe, tuendelee. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Wakati tunaongea hivyo, akili yake
Ore kigira airo nejia, ore indamunot enyenak
iko kwa Manchester na Arsenal jioni hii.
niteru etii indamunot enye Manchester.
Na ushirika wa Roho Mtakatifu, sijui kama atafika kwa
Mayiolo enaa kebaya.
na tuko hapa hapa.
Nikitii ene
Alafu tuseme hilo sio pepo.
nikijo ore ilo neme orpepo.
Mitume
Ore irkipaaret,
na lakini aliye ndani.
kake ore olotii atua ninye.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Baba wetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe.
Papa lang otii shumata, meitisinyi enkarna ino.
Alafu mbona huyu mwanamke ananiangalia kwa hiyo jicho?
Ijo kaing'or ena kitok tekulie onyek.
Utupe leo na utusamee dhambi.
Nchoo yiok nepali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani haya yote yanafanyika ba?
Amaa nena tebaa eesi
Bishop, yanafanyika ba? Makanisani.
Te kanisa.
Na kama ingekuwa kanisa nyumba ya Mungu, vile tunasema,
Kamaa naa kanisa enkaji Enkai,
tungekuwa tunaweka milango ili wezi wasiibe ndani.
Kenare kipik imilangoni pee mepurr iltung'anak.
Wangekutana na uwepo wa Mungu na wanabadilika, badala ya kuiba kesho hii unamkuta na Biblia madhabahuni.
Tenetumore enkitoo Enkai alang enapurrisho ninepu taisere tadekenya torperere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza kabisa kabla hatujakutana hapa,
Ore eton itu kitumo tene,
fanya hili liwe kanisa,
ntaasa idia metaa kanisa.
ili tukikutana chochote kitakachofanyika hapa
Pee tenikitumo tene paa ore pookin naasa
kinaleta uwepo wa Mungu.
neyau entii Enkai. Very true.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Ekigira aaning'uno.
Hicho hata kinaweza kikabadilisha yule aliye katika madhabahu.
Ore ina naa kiidim aibelekenya ilo otii orperere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii ndio siri ambayo imekuwa kuu na ambayo Bishop Mathias alikuwa anazungumzia. Siri,
Naa ina enkisudoroto duo nagira Bishop Mathias alimu.
siri kuu ambayo imefichika.
Enkisudoroto kitok naisudoyioki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unapata mtoto anafanana mchungaji na askofu na si wa mke wake, wa mshirika.
Naa ina piinepu enkerai nanyanyukie bishop arashu orpastai leme lenye ole mshirika.
Basi tuseme alimwekea mkono akamwombea na mtoto akatoka anayemfanana.
Kekijo kiteleki enkaina aomonoki netumi enkerai nanyanyukie.
Na hivyo vyote vilifanyika nje ya kanisa, si ndio?
Neeku ore nena naa teboo e kanisa etaasate.
Watu hufikiria dhambi,
Nejo iltung'anak ore eng'oki.
dhambi huanzia wapi kumbe? Madhabahuni.
Ore eng'oki naa toltau eesa.
Shetani anakuja tu ajaribu afukuze yule madhabahuni, akae yeye.
Ekelotu ake shetani ajo aaraa ilo pee eton ninye tine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawa na mtu akuombe gari.
Oltung'ani enikiomon engarri.
Anavyoendesha anaendesha kama wewe mwenyewe kweli.
Amaa enereu kereu enaa iyie?
Kwa nini? Hajui gharama.
Kainyoo? Meyiolo gharama.
Roho anajua gharama iliyotolewa kwa ajili ya wokovu wako.
Keyiolo oltau gharama nataasaki tenkaraki iyie.
Maana Kristo anapotezwa roho na Baba walikuwa wanaona akilipa gharama, akilia Eloi Eloi lama sabakatani, walikuwa wanaona akilipa gharama.
Amu tenisilisili oltau nedol. Nedol gharama natalaa elakita gharama.
Alipopigwa micheledi, hiyo ilikuwa ngapi Bishop?
Ore peoshi nkibokoni
Huwa unasema 40 kasoro moja, si ndio? 39.
39.
Alipopigwa hiyo micheledi yote,
Ore peoshi nena kibokoni 39.
Baba alikuwa anaona, Roho alikuwa anashuhudia.
Ning'orita Papa, ning'orita Enkiyang'et Sinyati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wanajua gharama aliyoitoa kwa ajili ya wokovu.
Keyiolo ninye gharama naitawuo tenkaraki enjeunoto.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Hili kanisa alilinunua.
Ore kanisa naa keinyang'ua.
Na ukinunua kitu lazima unaenda kukiandalia sehemu.
Naa teninyang'u entoki naa kailo igira aitobiraki ewueji.
Katika maeneo ya Wamasai
Ore tenkop ormaasai
kuna ile inaitwa kwenda mahali unapuku msichana unaenda kujiandaa uje umchukue. Si huwa inakuwa hivyo?
naa ilo enkang' asir entito nilo ang' arretena piilotu arik.
Unaweza puku msichana kwa maneno, Bishop, unasema tu mimi kwa kweli baba na mama nawaambia ukweli, huyu msichana nimempenda, nitarudi kumchukua, na unaenda. Inakuwa hivyo.
Indim ashomo ake duo enkang' oolaputak asir entito tenkutuk toororei nijo atodua naa kalotu arik nilo.
Nini kinafanyika?
Kainyoo naasa?
Unatoa kitu cha kuonyesha kwamba utarudi.
Akaintau entoki naitodolu nchere kaishukunye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana alitoa roho kama rubuni.
Eitawuo apa Enkai enkiyang'et enaa
Alitoa roho kama rubuni kwa hili kanisa.
neitawuo apa aiteru aibok ena kanisa.
Ili kuonyesha kwamba kule alipo anafikiria kuhusu hili kanisa.
Peyie eyiolou ajo kegira adamu ena kanisa.
Ni siku tu na muda, lakini analifikiria.
Enkolong' ake erishata kake kegira abau.
Na unaweza kupata mke mzuri uende umwandalie sehemu mbaya.
Indim anoto enkitok sidai nilo aitobiraki ewueji torrono.
Unamwandalia nyumba nzuri.
Nintobiraki enkaji sidai.
Tena nyumba yenyewe unatengeneza yenye itampendeza.
Naa kaintobir enkaji naitiship.
Miaka 2000 Yesu amekuwa akituandalia mahali tutakapokaa.
Ilarin 2000 egira Yesu aitobiraki iyiook emanyisho.
Na ametupea tu kabisa rubuni.
Neishoo iyiook pii aibalunye.
Imeandikwa hapa ya kwamba Roho Mtakatifu, the Holy Spirit, is the down payment.
Nigeroki tene nchere ore Enkiyang'et Sinyati, ore Enkiyang'et Sinyati neidipa atalaa, idipa atalaa.
Rubuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alilipa rubuni, inamaanisha atafanya nini?
Amaa enetalaa kitodolu ajo nyoo?
Atarudi.
Ekeshukunye.
Kama hangelipa chochote, kama angeenda pasipo kufa msalabani, tungekuwa na mashaka ya kwamba huenda arudi au asirudi.
Tenitu elak hoo pito, amaa eneshomo itu eye tosalaba, enaata kinoto orng'ash. Enaata kijo elelek pae eshukunye ashu meshukunye.
Lakini kwa sababu alilipa, atafanya nini?
Kake ore amu etalaa, kainyoo ekeshukunye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama alikuwa analipia hili jengo,
Naa kamaa naa enaaji apa elaakita,
angetoa mabati na misumari na matofali.
enaata itawuo imabatini ormushumaani ormatofali,
Angetoa yeye, kama gharama ilikuwa ni ya hili jengo, angetoa mabati, misumari na matofali ili lijengwe na tiles.
enaata itawuo. Kamaa enaa gharama apa ena, enaata itawuo imabatini, ormushumaani, ormatofali peesheti enaaji o tiles.
Lakini alitoa nini?
Kanyoo itawuo?
Alitoa maisha.
Itawuo enkishui.
Uhai.
Enkishui.
Na uhai wa mtu uko wapi?
Ore enkishui oltung'ani naa etii atua osarge.
Ndani ya damu. Ndani ya damu.
Atua osarge.
Haleluya.
Amen.
Damu ikitoka kwa mtu iishe, huyo mtu hayuko.
Tenepuku osarge toltung'ani peiting, ore ilo tung'ani meekure etii.
Kwa hivyo alitoa maisha yake.
Neeku itawuo enkishui enye.
Alitoa kitu cha thamana ambacho Bwana alimpea.
Itawuo entoki etipat naishoo Enkai.
Maana mwili ni wa udongo,
Amu ore osesen naa ole sarng'ab.
lakini kuna cha thamana ambacho Bwana anapeana.
Kake ketii oletipat oishooyo Enkai.
Alitoa uhai, damu yake.
Itawuo enkishui osarge lenye.
Angalia hiyo karama.
Ng'urai sii ina gharama.
Hakutoa mabati. Mabati unaweza ukanunua ukatengenezea watu sehemu ya kukaa.
Indim ake ainyang'u mabatini nintobiraki iltung'anak ewueji neetonie.
Mabati yanapatikana duniani.
Ketumi mabatini tenkop.
Matofali watu wanatengeneza.
Ore irmatofali naa kitobiri.
Wapi damu inatengenezwa?
Kai itobirunyieki osarge?
Kuna factory ya damu?
Ketii ewueji nitobirieki osarge?
Sasa alitoa kitu ambacho hata utafuta duniani hakipatikani.
Itawuo entoki naa ata ening'oru te maisha mitum.
Hata kwa pesa hauwezi ukapata.
Ata tooropiyiani mitum.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio tunaita sadaka iliyo kamili na ilitolewa na mtu mkamilifu.
Naa ina taa eji sadaka nasipa. Naitawuoki bayaroti.
Zamani ilikuwa utoe kondoo wa kiume ambaye au ndama ambaye hajawahi jihusisha na dhambi ya namna yoyote.
Ore apa naa enkerr intau ashu olashe litu aikata ees eng'oki ai toki.
Biblia inasema Bwana akamtumia Kristo ambaye hakujua nini dhambi.
Nejo Biblia neesishore Olaitoriani Yesu litu aikata ees eng'oki.
Kristo ambaye hakujua nini dhambi akamtumia yeye.
Litu aikata eyiolou eng'oki.
Na ndio maana tunamtumia jina lingine mwana kondoo.
Neesishore ninye. Naa ina pee kiasishore enkarna naji orkuo le kerr.
Maana zamani tulitumia hilo jina.
Amu ore apa tiapa nikiasishore ina arna.
Sasa hivi amekuja katika mfano wa mwana kondoo.
Eewuo tenkitanyanyukoto orkuo le kerr.
Yohana Mbatizaji alipomuona tu, statement ya kwanza, kwa sababu Yohana alikuwa connected mbinguni.
Yohana Olaibatisani. Ore ake peyie edol. Ore statement edukuya. Ore amu ore apa Yohana naa ke connected o keper.
Alizaliwa na kile kinachotoka mbinguni kinaitwa Roho Mtakatifu.
Netoiwuo ina naing'uaa keper naji Enkiyang'et Sinyati.
Roho Mtakatifu anakusaidia kurealize mambo haraka.
Akakincho Enkiyang'et Sinyati tayiolo mbaa tesiokinoto.
Uwezo ukasema sijui niseme nini kingine.
Mayiolo ajo kajo nyaa nkae.
Wakati alimuona tu hivi, tazama mwana-kondoo wa Mungu asibebaye au asichukuaye dhambi za ulimwengu.
Ore ake peedol inji, nejo nelo orkuo le kerr le Nkai olotu aya eng'ok oltung'anak lenkop nalulung'a.
Nani amemwambia?
Keng'ae natolikio?
Nani alimwambia Yohana?
Keng'ae natolikio?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunataka huu mwili wako uwe na kitu kilichotoka mbinguni.
Naa ina pee kiyieu ore ele sesen lino peetum entoki naing'uaa keper.
Maana hujawahi kuwa mbinguni, haujui mambo ya mbinguni mpaka upokee kile kinachotoka kule.
Amu itu aikata ijing iyie keper. Miyiolo mbaa e keper mpaka ning'amu ina toki naing'uaa keper.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua siri zote za mbinguni,
Teniyieu niyiolou nkisirot pookin e keper,
mimi sijui kusema kweli, hata ukuje kwangu uniulize, Philip, nataka nijue kuhusu mbinguni.
enikilotu mayiolo sinanu.
Kwa huu mwili wa kawaida sijui.
Ore tele sesen le kawaida mayiolo.
Ndio maana nategemea Roho Mtakatifu.
Naa ina paa Enkiyang'et Sinyati aing'orita.
Roho, mbinguni kuna nini?
Kainyoo etii natii keper?
Wewe uliwahi kuwa huko?
Ishomo ine.
Yesu ameketi wapi?
Kai etii Yesu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Roho peke yake anaweza akafunua.
Enkiyang'et Sinyati ake nikiliki openy.
Vile alimfunulia Petero, akasema wewe, hata kama hao wametaja majina mengi, lakini wewe, wewe.
Emenye nataboloka Petero nejoki iyie, ata enipotu kulie karn, ore iyie.
Nani alikuwa anazungumza kupitia Petro?
Kang'ae apa nairoro te Petero?
Roho, Yesu mwenyewe. Na ndio maana Yesu anasema juu yako, hasemi juu ya Petro, juu yangu mimi mwenyewe.
Naa ina pee itu ejo teshumata Petero, ore teshumata nanu
Yaani Yesu anajiambia juu yangu mimi mwenyewe nitajenga.
nejoki ore teshumata nanu kashet kanisa.
Sasa mimi nitakuwa headquarter. Yaani Yesu alikuwa anamaanisha hivyo.
Nejia apa ejito Yesu.
Mimi nitakuwa nini? Headquarter.
Kashet nanu naaku nanu orkitok.
Biblia inasema Yesu ni kichwa cha nini? Cha kanisa.
Neeku Yesu ninye elukunya kanisa.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha hili jengo kipo hapa duniani.
Ore elukunya ena anisa netii enakop.
Maana hili limeshika hata na miti yake mnaweka kwa udongo.
Amu ore enterit nkeek enyenak naa enterit epiki.
Maana kichwa chake kinatokana na udongo.
Amu ore elukunya enye naa enterit eing'uaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha kanisa.
Ore elukunya kanisa,
Kwa sababu sisi tuna miili mingapi?
amu kiata yiok iseseni aare.
Kuna huu utazikwa na kuna ule utatoka kule.
Kiata elonukari nikiata oloing'uaa idia kop.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anashughulikia mwili ule utaenda huko zaidi ya huu wa nje.
Nenyamaliki Yesu ilo sesen olo idia alang ele leboo.
Huu wa nje alikupea wewe upalilie.
Ore lele boo naa kinchoki akeyie pee iramat.
Si ndio watumishi? Baada ya Mungu kumpea Adamu Eden, alimwambia sasa kuanzia leo
Ore ake piisho Olaitoriani Adam Eden nejo ore ebaiki taata
jua vile utaweka koti pasipo kusaidiwa na mshirika.
tayiolo eninko enirip itu kiret likae tung'ani piiyiolou eninko enipik orgoti, eniyiolou eninko eniyelie kewon eilata.
Jua vile utaweka koti, jua vile utajipaka mafuta. Na kusema ukweli, utangoja miaka mingi mafuta ya kujipaka mwili yatoke mbinguni
Naa iyanyu ilarin kumok eilata naelieki osesen peepuku teshumata tenitu taa ias esiai.
usipoenda kufanya kazi. Haleluya!
Amen.
Huu mwili aliupea wewe uutunze.
Ore ele sesen nikinchoo iyie peeramat.
Tena cha kushangaza, akakupea uhuru,
Ore enikintanyamal nikincho erishata
chagua vile utaufanyia, lakini akaweka laini.
paa ore ina nintaas nepik olaini.
Ikifika hapo sasa utaniambia kwa nini uliufanyia kwa mapenzi yako mwenyewe na si kwa mapenzi yangu.
Tenibaiki ine nikijoki kanyoo itaasa teyieunoto ino mee teyieunoto ai.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.